Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Tumefurahi na tulijua kwamba Chasambi muda wote atafunga tu. Kikubwa kilichokuwa tunasubiri muda tu. Muda umefika, amepata nafasi, ametumia. Mimi nafikiri sio kufunga goli tu. Angalia namna ambavyo performance ya Chasambi jinsi ambavyo ilivyokuwa. Si unajua ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika timu yetu. Lazima tuchukue nafasi hii, tuwape pongezi sana management ya Simba, waliuona uwezo wa Chasambi na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba. Moja ya Chasambi alichokifanya leo si kwa sababu tu ya Chasambi anafunga, sababu anaingia uwanjani kuona namna ambavyo anakwenda kupambana na anaisaidia timu. Inshallah amepambana vizuri, watoto wote wamepigana jasho na damu, timu tumepata point 3, tumekaa kileleni, ni jambo jema kwetu.
Mnaongoza ligi sasa kwa pointi moja. Wao wanasema kwamba mmeshikilia kwa muda tu, lakini wanaamini kwamba watashusha.
Hawajasema unawasemea mwandishi, hawajasema unawasemea.
Wamezungumza kupitia kwa msemaji wao kwamba mnachukua kwa muda tu.
Nasema hivi, hawajasema unawasemea.
Hebu
Kwa upande wako wewe unaonaje?
Mimi kwa upande wangu naona kwamba tumefika kileleni na tuna haki ya kukaa pale.
wewe unaonaje sasa? Kwa muda lakini.
Na tumekaa pale si kwa sababu tumepigiwa kura. Tumekaa pale kwa sababu tumepambana. Na swala la muda unazungumza wewe. Na ukitaka kuhakikisha kwamba sio muda, tupangie mechi kesho, kesho kutwa sisi tupige tumalize.
Tafsiri hiyo kama mnyama achomoki.
Nimesema hapo awali kileleni hawezi kukaa mtu mwenye ugonjwa wa pumu, kuna baridi che.
Nani mwenye ugonjwa wa pumu?
Yanga Dar es Salaam, Young Africans. Na ndio maana wamempikimbia pale. Afya mgogoro, nyuma mwiko.
Sasa Kisugu, unafikiri mnaweza kuchukua ubingwa msimu huu?
Walikuwa na baridi kali kidogo.
Mipango ya Simba iko hivyo.
Ikoje?
Malengo ya Simba iko hivyo. Target yetu kuhakikisha tunarudisha ufalme wa Simba katika bara la Afrika. Moja, kurudisha ufalme wa Simba maana yake lazima uchukue nini? Mataji yaliokuwa mbele yako. Inshallah mipango ya Simba kuweza kuchukua taji la NBC. Mipango ya Simba kuchukua CRD Federation Cup. Mipango ya Simba kucheza fainali na kwenda kuchukua shirikisho. Inshallah kikubwa dua na sala, mipango ya Simba itakwenda kukamilika. Performance ya Simba kila mmoja ameenjoy. Wewe mwandishi, nimekuona goli la tatu kuna shangilia, naongopa.
Tarehe 20 mwezi huu shirikisho la soka barani Afrika huenda likapanga ratiba sasa kwamba nani atakutana na nani katika kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa. Wewe timu yako Simba Sport Club inakwenda katika hatua ya robo finali. Unafikiri ni timu gani ambayo mtapangwa nayo inaweza ikawa ni ngumu sana kwenu nyinyi kuweza kusonga mbele?
Mchagua jembe sio mkulima. Sisi tumejitayarisha kwa chochote ambacho mbele kinachokuja.
Maana yake nini?
Hatupigi sisi ana na do.
Ogopi hata Zamalek waogopi?
Tunachosubiri kwenda kuangalia kikaango kitatoa na nani. Yoyote atakayekuja sisi tutaruka naye. Ngoja mwandishi nikupe kitu kidogo uweze kukifahamu. Ubora wa Simba kwenye bara la Afrika, tusumbuki na mtu yote katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa sababu ukiangalia kwenye lenki sisi ni wa sita wa saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ukimwachia Zamalek ya Misri, hakuna timu nyingine ambayo yote unaweza kusema giant kuliko nani? Kuliko Simba. Kwa hiyo sisi, na ndio maana nimesema mkulima achagui nini?
Achagui
Jembe. Kwa hiyo yote atakayekuja sisi tutaruka naye inshallah tarehe 20. Wao vipi naona wanacheza na nani? Umesikia kidogo?
Wao wamesema wametoka kwa bahati mbaya tu, kanuni tu zimefanya
Basi waambie mwakani bahati zitakuwa nzuri, haziwi mbaya tena.
Sasa Kisugu, huogopi Zamalek pengine?
Hatuogopi sisi. Hatuogopi.
Kwa hiyo timu yoyote
Shehe, nimesema hatua tuliofika tunahitaji yoyote kucheza naye. Kama tumeshawahi kucheza na Al Ahly, kama tumeshawahi kucheza na Raja Casablanca, kama tumeshawahi kucheza na Wydad, tumuogope Zamalek ya Misri? Nikupe story ndogo ya Zamalek ya Misri. Ilikuja kuokoa mvua shehe. Unakumbuka hiyo? Zamalek ile. Zamalek ile akina Hossam Hassan ile, akina Hussein Barakati walikufa katika uwanja Benjamin. Tuogope Zamalek ya leo shehe?
Kwa hiyo muogope timu yoyote sasa hivi?
Si yoyote atakayekuja
Sasa kwa maana hiyo kwamba kwa maana hiyo unavyosema, je, unafikiri timu yako inaweza kufika hatua gani katika
Lengo, nia na madhumuni ili tuweke story vizuri, Simba kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Malengo ni kuchukua ubingwa.
Maana yake kucheza finali sio historia. Kucheza finali tumecheza 1993, mwandishi, kataa hilo. Nikupe vigezo na ushahidi.
Unaweza kutukumbusha kidogo?
1993 Simba anacheza finali ya kombe la Kafu. Sisi kucheza finali sio story. Story ni kwenda kuchukua ubingwa, na inshallah mwaka huu kwa namna ambavyo tulivyojipanga tutakwenda kuchukua ubingwa.
Kisugu, kwenye mechi ya leo mlipaswa kushinda mabao mengi, wengi wanazungumza hivyo, lakini mabao matatu kama ni machache hivi kwa upande wenu.
Mwandishi, umekuja kuangalia football, kuja kuangalia netball.
Kwenye football goli moja tu ukishinda unapata pointi ngapi?
Elie Mpanzu ameingia kambani leo na ndio mara yake ya kwanza. Pengine tunaweza kusema gari ndio limewaka rasmi.
Kwetu sisi ni jambo jema, kwetu sisi ni jambo la faraja kuona mchezaji wetu anakwenda kufunga goli. Mimi naamini mchango wake ni mkubwa. Kabla hajafunga goli ametupa mchango mkubwa, kwa sababu kila mchezaji akija kwenye Simba ni yake sio kufunga, ni yake kuisaidia Simba kuweza kupata point tatu. Ukiachilia leo, lakini huko nyuma amefanya vizuri, ameisaidia timu, lakini leo amekuja kufunga. Kwetu ni jambo jema, jambo la busara, litakwenda kumjenga zaidi katika mechi ambazo zinazokuja.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.